Nini kina uwezo wa kumsaidia na kumtimizia mahitaji yake. Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu anaposema jueni ya kwamba Bwana Mungu wenu ndiyo Mungu, anataka wao wajue kwamba Mungu ndiyo aliyowaumba wao na kila kitu, lakini anataka wajue kwamba Mungu ndiyo mwenye uwezo wa kuwatatulia changamoto zao, wasitafute Mungu mwingine. Kwa hiyo unapofahamu kwamba Bwana Mungu wako ndiyo Mungu, kuna tabia zinajitokeza ambazo Mungu ndio alikuwa anataka kuzidevelop. Tabia ya kwanza inayojitokeza ukimfahamu kwamba Bwana ndiyo Mungu, itakuwa ni tabia ya maombi. Itakuwa tabia ya maombi. Kwa sababu unajua uwezo wako, changamoto zako hazitatuliwi na mtu mwingine yoyote, ni Mungu. Kwa hiyo lazima utakwenda kwa njia ya maombi. Kumbuka nilikwambia wiki iliyopita kwamba ndoa ni makubaliano, mapatano, maagano ambayo ndani yake kuna ahadi. Na ahadi zinatunzwa na uaminifu. Na uaminifu unathibitishwa na viapo. Na kwenye kile kiapo tunafika mahali tunasema Mungu nisaidie au nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu. Wewe sio mwaminifu, mimi sio mwaminifu, tunahitaji Mungu atusaidie katika uaminifu. Sasa tunapomfahamu kwamba Mungu ndiyo Mungu anayetuwezesha sisi mambo yote, unapokwenda kwake kwa maombi unamlilia kwamba Mungu umeniingiza kwenye ndoa, mimi sio mwaminifu, nisaidie niweze kuwa mwaminifu kwenye viapo vyangu. Yasitokee mazingira yatakayonifanya niyumbe kwenye uaminifu wangu. Unaomba Mungu akusaidie udumu katika uaminifu. Lakini leo hii watu hawaombi wala hawaombei ndoa zao. Unadumu namna gani? Unawezaje kuwa mwaminifu kwa nguvu zako wewe mwenyewe? Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana Daniel, wanasiasa wenzake walijua kwamba huyu ni mwaminifu. Hiyo karakta yake ya uaminifu ni very outstanding. Ilikuwa inampa kushaini. Wakasema huyu tumshughulikie, tuvunje uaminifu wake. Lakini Daniel alijua kwamba uaminifu wake unatiwa nguvu na Mungu aliye hai. Akawa anaomba mara tatu kwamba Mungu, usiruhusu mazingira yoyote yanifanye mimi nivunje uaminifu wangu. Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie. Matokeo yake uaminifu wake ulileta reformation kwenye taifa zima, serikali nzima ilikuwa reformed, mambo ya corruption yakaachwa kwa sababu ya uaminifu wa mtu mmoja. Nataka nikwambie namna hii, uaminifu wako kama baba unaweza ukaleta reformation kwenye hiyo ndoa. Uaminifu wako kama mwanamke mwaminifu unaweza ukambadilisha mumeo ambao ameshindikana kwa tabia. Kama Daniel aliweza, hata wewe unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Nasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Yeye ndiyo aliyeziumba mbingu na nchi, anayeweza kutusaidia na kutuwezesha. Kwa hiyo nataka niwaambie wanandoa wa zamani na wa sasa, bila maombi hatuwezi kudumu kwenye tabia za uaminifu, kwa sababu anachokuja kupiga shetani ni uaminifu wetu, kwa sababu uaminifu ndio kitu kinachobeba ndoa, uaminifu ndio kitu kinachobeba mtu. Kwa hiyo shetani akija anapiga uaminifu kwanza, alafu kila kitu kinayumba, kila kitu kinayumba. Kila kitu kinayumba. Huwezi ukasimama imara kwenye uaminifu isipokuwa umemuomba Mungu aliye hai, kwa sababu hata kwenye viapo ulisema nitafanya hivi kwa msaada wa Mungu. Kwa nini umemwacha Mungu? Kwa nini huombi? Lakini tabia ya pili inayozaliwa unapomjua kwamba Bwana ndiye Mungu ni tabia ya utakatifu, kwa sababu Mungu ni Mungu mtakatifu na si vinginevyo, kwa sababu yeye ni unique. Yeye ni Mungu ambaye ni wa kipekee, ametengwa. Kitu kitakatifu ni kitu kilichotengwa. Anawaambia ninyi ni taifa takatifu, nimewachagua, nimewatenga, nimewatenga. Kwa hiyo kama nimewatenga ninyi ni kwa matumizi yangu, si kwa matumizi ya watu wengine. Sasa unapoingia kwenye ndoa, ndio maana nasema ndoa ni kitu kitakatifu, holy matrimony. Mme wako amekuchagua wewe, umetengwa makususi kwa ajili ya matumizi ya mmeo.
Na mmeo ametengwa makususi kwa ajili ya matumizi ya mkeo. Kwa hiyo unapoingia ingia huko na huko, unaondoa utakatifu. Na unapopoteza uaminifu unakuwa umepoteza utakatifu, kwa sababu utakatifu ni sehemu ya uaminifu kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa sababu waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kinachoondoa heshima ya ndoa nini? Ni uchafu. Umejiingiza huko, umejiingiza huko, umejiingiza huko, umejiingiza huko. Lakini nikitoka hapo niingie kwenye ile pointi ya mwisho ya kwamba naposema sasa mimi ni Mungu mwaminifu. Hapo nilikuwa nakueleza.